Wananchi wa kata ya Bulungwa halmashauri ya Ushetu mkoani Shinyanga wameiomba serikali kuwachukulia hatua baadhi ya mawakala wa mbolea ya ruzuku ambao wamekuwa wakipunguza uzito wa mbolea na kuzalisha mifuko mingine sambamba na kuwauzia tofauti na bei elekezi ya serikali. Kutoka Ushetu mkoani Shinyanga, Wellington Masele na taarifa zaidi.
Wamesema hayo wakati wakipokea shehena ya mbolea ya ruzuku ambayo kwa mara ya kwanza imefikishwa katika kata hiyo na serikali kwa kushirikiana na wadau wa kilimo.
Wengine wanaona kana kwamba hivi wanapoona watu wanarundikana kwa wingi, ikifika usiku wanaenda wanazichakachua zile mbolea kwa kutumia mfumo wa masindano yale ya chini hivi, akichoma hivi inapukuchika. Maana yake ukija kuzipima huko zile kilo zinapungua kwa kile kiwango cha kilo 50. Mwakani endapo kama watakao watajirudia, sisi serikali tunaishauri wasije wakafunga nao mkataba, maana yake wale wanapandisha bei, na wakati bei elekezi ni shilingi 70,000 kwa mfuko.
Waliotuanzishia tumeupenda, atuwekee vituo, maana sisi huko tunahangaika usafiri, hata kama zikipatikana gari gharama inakuwa ni kubwa.
Zoezi la upokeaji wa mbolea hiyo limeenda sambamba na utoaji wa elimu ya matumizi ya mbolea katika shughuli za kilimo.
Zoezi hili la usambazaji wa mbolea ni la nchi nzima. Hivyo tumezamiria kabisa kama wasambazaji wakuu wa hizi mbolea kuhakikisha kwamba hizi mbolea zinafika kila kata, kila kijiji, kila eneo ambalo wakulima wapo.
Swala la mbolea tumelipokea vizuri sana. Ni swala ambalo limetufurahisha, watu wamepata shida kwa muda mrefu, lakini nafikiri imeshapata mwarobaini, shida hii itakuwa imeondoka tena.
Afisa udhibiti wa mbolea kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Kanda ya Ziwa, Godwin Vedastus, ameeleza namna ambavyo mamlaka hiyo inavyoshirikiana na wadau wa kilimo kuhakikisha mbolea inawafikia wadau pamoja na hatua zinazochukuliwa kwa wahujumu wa mbolea hiyo.
Tukishirikiana na wadau wetu wazalishaji, wasambazaji, tuna organize, tunaangalia changamoto gani, ili kusudi lengo ni kwamba kunapokuwa na changamoto zozote tuzitatue kwa pamoja, tuweze kuifikisha mbolea katika maeneo tofauti tofauti.
Mahitaji ya mbolea kwa kata hii ni makubwa sana, lakini kwa kiwango hiki ambacho kimeshuka nafikiri kitapunguza mahitaji ya mbolea kwa kiasi fulani.
Kutoka hapa kijiji cha Buseki, kata ya Bulungwa, halmashauri ya Ushetu hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Wellington Masele wa ITV.